Najua umenimiss kwenye break yako. Huyu hapa ni Simple the Boy wa CloudsTV pamoja na YouTube channel yetu ambayo ni CloudsMedia. Bila kusahau kabisa wanangu Vunja Bei au Bebe Fashion Store ndo wameweza kuning'arisha kama unavyoona hivi. Niko na Mnyamwezi wrong time, kama mwaka mmoja hivi sijamtia kwenye macho yangu. Pia hata wewe ambao unatazama sasa hivi ni aje Temba?
Eh bwana, fresh, Mungu anasaidia.
Kama hivi unaweza ukaamini sikutegemea kama utakuwa na kijiti, nikajua ushachaga hizo.
Yeah, kama kijiti kipo, ni swaga yangu, yani siwezi kuacha. Yeah.
Why umekaa mwaka mmoja bila hata ya kufanya game?
Na game nafanya, sema sija release, lakini nyimbo nimefanya zipo. Tulikuwa na mambo mengine tunafanya kidogo ukiachilia muziki, kuna mambo mengine ya kifamilia na kazi za muziki nilikuwa nafanya na rekodi audio, video zote zipo. Nasubiri tu timing na muda ufike niweze kurelease. Lakini sio kwamba niseme nime stop, hapana. Nilikuwa tuna situation nyingine kidogo, so nikawa siwezi kuendesha farasi wawili kwa wakati mmoja. Familia ipo, familia iko, niko naishi na watoto wangu wote, naishi na mke wangu, hatuna tatizo. Mambo mengine tunamshukuru Mungu tu. Watoto wapo wengi tu. Wewe una wangapi? Watatu. Basi watatu na mimi ongeza watatu. Sasa ndio maana yake ujue hesabu.
Una watoto
Watatu tu watatu.
sita Temba. Okay, hongera sana bana. Nilipata bahati ya kupiga story na Chege. Akaniambia Simple, labda tusubiri akitoka Ulaya anaweza akarudi kwenye game kutokana na vibe labda ambayo atakutana nayo. Ni kweli ndio imekurudisha kwenye game?
Before kwenda Ulaya nilikuwa tayari na project nishafanya hapa. Lakini hata kule nimefanya. Lakini vile vile kweli imenipa changamoto, imenipa hamasa. Nimeweza kidogo kutuliza akili na ku change mazingira na kuona kule vitu vilivyo, mziki ulivyo, taratibu zinazofanyika. Kweli imenipa hamasa.
Kizungumzia matamasha Temba, ni mtu ambaye umeshiriki kwenye matamasha mengi sana Tanzania. Impact kwa msanii ni kufanya show ambayo tamasha limeweka kiingilio au kufanya tamasha ambayo watu wanaingia free au kwa kiingilio kidogo sana ambacho chini ya 2000.
Kama kwa mimi cha kwanza heshima kwa msanii kwanza ni uwezo wako. Uwezo wako kivipi, yani jinsi unavyoweza kuteka ile crowd na pesa unayolipwa na pesa ambayo imelipwa na mshabiki kuja wewe kukuangalia vile vile ni heshima kwako. Mfano unaona kama tamasha la Fiesta ni kitu ambacho kinakuwa kinaandaliwa tofauti sana. Mara nyingi huwa wanachukua cream ya wasanii, ni wale watu ambao hawezi kuweka msanii ambaye umebahatisha kazi au foundation yako haikuwa nzuri. Nakupa mfano, unaona kama Fiesta ya mwaka jana walifanya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri zamani wakawajumlisha na wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Una perform unamuita legend anakuja anakusupport pale anafanya surprise. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unafanya mashabiki wanakuwa wanahamasika, hata nimekuja leo nimeona kitu fulani kipya. Mfano unaona kama sasa hivi nimeona Fiesta imeanza kutangazwa leo, nimeona inaitwa Vibekamalotee. Kwanza ni maneno ambayo huwa unayatumia ni nakufanya wewe msanii tayari unadai bwana hichi kitu mimi sio cha kukosa. Hata ukiwekwa kwenye show hata mbili hata moja, nafsi yako unaona kweli mimi ni msanii, na ile nafasi unaipata inatakiwa uitumie ipasavyo, kwa sababu sisi kwa mfano mimi na Chege tulikuwa Fiesta karibia zote tumepiga. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunabadilika kila siku. Tuna hit song kama 30, sisi tunaenda pale tunatandika labda 28. Ni kubadilika serious, kila nyimbo ina uchezaji wake. Kwa hiyo thamani ya msanii mimi naweza nikasema inapandishwa sana na tamasha. Unamlipa msanii vizuri, tamasha unalitangaza. Sijawahi kuona Fiesta nika perform nikaona show eti imeboom hata siku moja. Fiesta ni nyomi mwanzo mwisho. Ndio maana unakutaga kila watu ukishatangaza tu Fiesta inafanyika siku fulani au inaanza siku fulani, ni hamasa yani nchi nzima.
Bwana Fiesta 2018 Vibekamalotee, Simple the Boy right here. Nadhani utakuwa umenielewa point yangu my man, au vipi? So tudondoke jamhuri hii hapa. Fasi ya Duasi. Temba. Okay, turudi kwenye show ambayo mlikuwa mmefanya Uingereza juzi. Kwanza ilikuwaje?
Na show haikuwa na watu kiukweli. Show haikuwa na watu kivile hatukutegemea, lakini tatizo ambalo lilitokea tulikuwa tumeliona, tumelijua. Sio upande wetu sisi kama line up ya wasanii, ni mistake ambayo ilifanyika kwa organizer. Tumepata visa siku mbili kabla ya kuondoka. Visa tuliiomba miezi miwili, tumeipewa siku mbili kabla ya kuondoka. Umeelewa? Sasa wao wenyewe huwezi kufanya matangazo nyuma kabla hatujapata visa. Unajua unaweza ukafanya matangazo afu usipate visa. Na watu kule wana promote kutumia Instagram, kutumia Facebook na kutumia company za Watanzania au wana East Africa ambao wana magroup kule.
Kwa hiyo naye ikamfanya promoter akakosa time. Na vile vile nao organization yao nao ilikuwa ina misunderstand kidogo, kwa sababu walikuwa wanaandaa show wao kwa miji tofauti. Huyu yuko London, show inafanyika London. Promoter anaishi Birmingham, promoter anaishi Northampton, promoter na Milton Keynes. Kutoka Northampton mpaka Milton, kutoka Northampton mpaka London ni masaa mawili. Kwa hiyo yani wana vitu vyao ambavyo viliwafanya wasababishe show watu wakosekane kuja. Lakini sio upande wa sisi wasanii, line up ilikuwa imesimama, nadhani kama wenyewe mlivyokuwa mnaona. Kwa hiyo kama sisi wasanii hatukufurahi kiukweli. Kwa sababu mistake tulijua, tukaona hakuna.
Mlimba.
Yeah, tuliperform lakini tulipunguza ile nyimbo ambayo tulikuwa kwenye makubaliano kwa sababu kuna mkataba. Mimi nilikuwa naimba nyimbo 12, kaimba 4. Na wengine wameimba nao 4, wengine wameimba 2. Lakini vile vile bado japokuwa vile tulisema tunaimba moja moja kwa sababu yani watu walikuwa ni inakatisha tamaa. Lakini tukaona okay poa, kwa sababu hata wale wachache waliokuwepo tukaambia bado tufurahi, tupige nyimbo 2, 3, 4, biashara ikaisha.
Wewe na tena na Chege, I mean, wewe na Chege vipi? Mpo pamoja ama kila mtu kuna time yake kwa sasa?
Tuko pamoja bado. Tuko pamoja, ni marafiki, ni family friend, hakuna tatizo lolote sisi. Watu kwa sababu labda mimi sikuona, mbona Temba na Chege atatoa nyimbo. Tumetoa ya mwisho nadhani Go Down ni mwaka jana mwaka huu mwezi wa 5 nadhani au wa 4 ndio tulitoa ile nyimbo. Kwa hiyo watu wategemee tutatoa kitu, hatuwezi kuacha kwa sababu tunaitetea Temeke bado na tunaipenda Bongo Fleva na ni kazi yetu. Yeah.
Tegemee kumsikia Fela tena kwenye nyimbo zenu?
Kivipi yani sijaelewa.
Kubwa Fela. Nasimama kama manager bado.
Yeah, ni meneja, ni kiongozi. Bado tuko naye, hamna tatizo. Sema kwa sababu unaona kimya ndio kinawafanya mpaka unauliza hiyo. Kifi tuko naye hadi nakuja huku nimebana nakwenda kwa Simple kufanya naye interview. Kaniambia bwana fresh. Yeah.
Ukiwa na event yako labda unataka kufanya uzinduzi wa album yako labda Temba au vipi bwana? Ukawekewa vitu vitatu uweze kufanyia promotion, TV, radio na mitandao ya kijamii. Utafanyia wapi? Chague kimoja tu.
Sasa kimoja kiukweli kwa sababu nitakuwa ndani ya nchi, radio unajua ina impact kubwa sana, inasambaa sana radio. Kiukweli. Radio inasambaa sana kwa sababu mara nyingi watu wanasikiliza mziki bila kuangalia video. Asilimia kubwa wanasikiliza bila kuona video. Kwa hiyo mimi kiukweli mimi asilimia kubwa nitatumia radio. Radio ina power kubwa sana.
Mimi nakupa nafasi ya mwisho ya kumalizia kuongelea kuhusiana na game ya Kitanzania kwa sasa hivi, jinsi ilivyo nini, ukiwa kama brother.
Game imekuwa, mimi naona na tena furahi tunasapotiana kama hivi, tunakumbukana, tunapigiana simu, tunafanya interview, hakuna tatizo. Cha kufanya ni kushukuru tu Mungu kwa mengi mema ambayo tunayafanya. Unajua mengine ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Game imekuwa, wasanii tunaheshimika. Umeona bana, tofauti na zamani wakati ule tunaanza. Sasa hivi zamani msanii wewe ndio ulikuwa unaomba interview, sasa hivi msanii unaambiwa njoo ufanye interview. So kwa heshima na taazima unafika.
Okay, basi design kama tumeenjoy interview ya mshikaji wetu ambaye long time hatujamuona. Mimi naitwa Simple the Boy au vipi? Na unyama kama unavyouona huu hapa Vunja Bei Fashion Store. Wako pale Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio, bei rahisi kabisa, yani jeans kwa inaanzia shilingi 19,000, t-shirt ni kuanzia shilingi 10,000 kwa wasichana, top pia ni kuanzia shilingi 10,000. Yani anytime dondoka pale enjoy, na ukisha shine pia sio mbaya kwa mtoto wa kiume ukapita zako pale Aziz International Barber Shop. Hata wewe mtoto wa kike pia unaweza kwenda kujiweka smart. Iko Mikocheni zamani la Fiesta pale. Ya, kama hivi unavyoniona pia dada yangu Slivia namkubali sana. Cheapest perfume pale ndani mjengoni waga na tu miminia vitu fulani tunanukia nini na vitu kama hivyo. Nampa shout out zake nyingi sana na cameraman wangu Kevin Cheupe fulani hivi. Basi next time.